Today is today wa mudinyano ushashika huku. Today is today wa mudinyano ushashika firing huku. Leo ni leo we mulimano ushashika na ukwe. Bibi wa wenyewe wa afundishwa kuogelea huko swimming pool akadinywa ukwe. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Niliwaambia hii akaunti ni ya Mbea, mimi ni Mbea na nyinyi ni wambea wenzangu, you are welcome. Jana mukasema kwamba Matilda, hii story ilifanyika Tanzania. Najua ilifanyika Tanzania kabisa, but mimi niliwaambia kwamba mimi ni nusu Mkenya na nusu Mtanzania. Hiyo ni kitu chenye wengi hajaweza kukijua. Guys, huyo jamaa niliingia kwa akaunti yake anajiitanga Somebody Muta, nitamweka hapo. Please nendeni huko mkasubscribe, mkalike, mkacomment, mu make sure amefikisha 100,000 subscribers ndio aweze kuonyesha makubwa zaidi na zaidi. Aha, jana nikarudi sasa huku kwa Ogao Nabego, my heart, my honeymoon wo, nikarudi upande huo. Nakwambia mulimano na mulimano. Niliwaambia mimi mahali kwenye kuna mulimano mimi hauwezi ukanikosa. Afadhali nikose kula, lakini sasa ile tia nkutiewe tia unitiewe tutiane tutiane ndiyo mchezo wa Mombasa, tutiane tutiane we ndiyo mchezo wa swimming pool. Mimi huko hautanikosa guys. We Abeg. Niliwaambia mimi naogopa maji, maji tu nayakubali ya kwenye beseni, kwa sababu najua hayo labda niteleze nianguke ndo nitakufa, lakini kuzama humu ndani sizame. Stori ya kwenda huko mimi nikazame, basi naokolewa na mtu huku kiko ndani siwezi, lakini we We wenzangu, sina la kusema, sijui tafute miwani nivae ndipo we. Yaani mimi niko huku Gulf nikisugua masufuria Na watu sherehe zinaenda kama hizi. Da, huyu ni mke wa mtu huyu. Huyu ni mke wa mtu, huyu ni mtoto wa mtu jamani. Yaani hiki kisichana kimebamizwa na huyu si ni mzee, ni mbaba huyu. Hebu angalieni ile eji yake. Kwani hii eji inaendana kweli na huyu mtoto? Kwa sababu mimi nikiangalia, ama pengine ni unaambiwa ni udogo wa leri wa sijui wa, kuna msemo mmoja wanasemanga sijui udogo sijui wa leri sijui wembamba wa leri unapitisha malori. Huo msemo jamani, mimi naomba kujua maana da We Sasa huyu bibi ya wenyewe kabisa, wewe unasema bibi, mimi niko busy na kazi, bibi yangu alienda holiday, alienda holiday na watoto. Muna mtoto humo swimming pool, umeona mtoto, umeona mtoto, umemwona mtoto, hebu pigeni macho, mna mtoto. Wewe unashinda ukiropoka tu, mimi nimeacha, mimi watoto wangu wameenda holiday, bibi yangu ameenda holiday. Bibi ameenda holiday, ndo holiday ile guys. Hey, jamani, hata huyo cameraman naye anajikaza, niwaambie tu jamani, huyo cameraman mwenyewe anajikaza, si kwa design hii, maana da, mimi nakwambia tu niko huku nje, yani siko kwa navitizama kwenye kioo, lakini nasikia kama lakini nimeona style yangu jamani, msiniulize umeona ni picha gani na style yako. Anyway we Bora ni mind my business, bora ni mind my business, ukware utanilaga mimi, bora ni mind my business, bora ni mind my business, bora ni mind my business.
Hizi nyaga zitaniua mimi, bora ni mind my business. Watu wananimana tu mimi nikitizama. Jamani, nasikia vibaya mimi, silii kwa sababu napenda, silii kwa sababu napenda. Mimi na watu tu wanalima, mimi natizama. Nafanya kutivitizamia kwa kioo. Sasa ona ule mama venye ameinuliwa vizuri ile. Mama ameinuliwa vizuri, ameinuliwa vizuri. Iko kwa wenyewe. Hebu ona ule mama venye ameinuliwa vizuri hivyo. Da. Nyinyi mnaona chenye mimi nakiona ama nyinyi mnajifanyanga tu hamnazo hamnazo? Nyinyi mnakiona kile chenye mimi nakitizama? Hapa ndo unafika ule nyimbo ya mukunwa na mukunwaji muona raha ni nani? Tirin tirin tiririn tiri. Kuna jambo na taraji na mimi nipate bai. How do I look with this wig? Watu wengi mnasema Matilda, wewe haupendi mawigi, haupendi ma makeup. Yeah. Leo nimeng'ang'ana, nimejikaza, nimejikaza hapa nipo nawashwa na wigi eh. Nimejikaza. Nimejikaza ndugu zangu, nimejikaza. Nimejikaza. Kuna jambo nataraji pale na mimi nipate bai. Wewe Ogana muinua bibi ya wenyewe. Hebu angalia, hebu angalia. Sasa hawa wanaume wengine nao pengine Mungu naye atanawaona. Sasa unaona kabisa mwenzako pale anadinyana na wewe waja mbele ya kamera ili ndo tutusitizame miweje sasa. Anatuziba. Anatuziba. Anatuziba, hataki tuone. Anatuziba. Yaani tuko hapa kutizama hiyo show vile inavyoenda, alafu yeye anakuja anapanua mikono hivi apigwe picha. Kwani ulikuwa ukuone kwa kupigwa picha wewe na uteleza wangu kiogonda na maji usenge wewe na hiyo simu yako. Watu wengine hata sijui. Watu wengine bwana ni kama pakacha, mwaziba hukula kuja kule. Sisi twatizama mnyanduano na yeye anatuziba. Tutapanda juu ya mti tutizame sana. Yes. Guys, ukisikia mwanamke anakusisitiza, babe, usisahau hiyo holiday ya Mombasa. Babe, usisahau kwamba kuna kwenda kupumzika babe, hata kama tuko uko kazi. Si mimi unaniamini babe? Si unaniamini babe? Si unaniamini please babe. Niamini, niache tu niende na watoto babe, niache. Hali ndio ile sasa. Watoto washaachwa kwa hoteli huko. Wamepewa vipeso wajifurahishe, mama naye akuja kufundishwa kuogelea kwenye swimming pool. I beg. Mimi niliwaambia I beg, I beg, wo, I beg, I beg, I beg. Kwa hali hii siwezi vumilia kwenye swimming pool. Mimi wacha tu niwaambie tu kweli. Unajua wanasema afadhali ukuwe tu mkweli siku zote. Ukweli utakuwa. Mimi siwezi kuangalia mwenzangu akilimwa design ile. Natoka kwa maji. Jamani mimi msiniulize tu kwani Matilda una hisia za si hivyo. Kwa hali hii Nisikae. We, nasikia wa. Nasikia wa. Nasikia wa. Nasikia wi. Nasikia wa. Nasikia wi. Nasikia wa. Nasikia wa. Nasikia wi. He. Pale ndo sasa unasikia wa bebe, wasikie. Ndani ya maji design kama Na huyu baba naye ana ndio nimejua kwamba unaona mwanaume mwenye si wako atakuonyesha mapenzi ili umsahau yule bwanako, na mwanamke naye atakuonyesha mapenzi ili umsahau yule bibi yako. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Sasa angalieni, mpaka anabebwa juu kwa juu, akiangalia bwanake mwenyewe hata kumbeba kwenyewe hambebi, hata kumsukuma hivi hamsukumi. Ni wale wanaume wenye bebi, napata mtu anakupiga Geuka basi, geuka. Geuka kabla watoto waamke. Hata kutayarisha kutayarisha. Ukienda upatane na mwanaume mwenye anakuinua kama vile, yani imagine anakupepeta juu. Anyway, acha nimewambia mimi nitamind business zangu. Nasikia niko hapa nilipo nasikia mwili wangu wote uko moto guys. Na natizama tu. Aniambieni huyo cameraman alikuwa anasikia vipi? Kwani huyo cameraman naye hana hisia? Ama jamani, pengine huyo cameraman hakukua basi at least ana Ana si kwa design hii. Mimi kwa design hii sivumilii. Mimi kwa design hii nakwambia unaoda wigi unaletewa majanga. Ndio kama haya sasa. Ona majanga, ona majanga, pesa nitoe mimi niletewe wigi majanga tena ni walipe za delivery kumbavu zao yaliroruhusu. Lakini kiende kiende guys. Wow. I like it. Hii ni ya watu wazima. Ile ya jana ilikuwa ya watoto. Ya watoto, lakini hii ukiangalia tu, yani tuseme katika hii hotel wana limit watu na age zao. Ukiwa wewe age yako iko more than 18 hauwezi ukaingia hapa, kwa sababu ukiangalia ni watu na ndevu zao wale walioko mle, na kama ni wanawake navo pengine wakuwe wako university. Lakini mimi mwenye amenishangaza ni ule bibi ya mtu. Yule bibi ya mtu. Unajua, wacheni tu niwaambie kitu kimoja. Kama una dini utajulikana. Unaona, kama una dini utajulikana tu. Kama wewe una dini utajulikana. Kwa sababu alikuwa anajikaza asijulikane. Lakini raha ya kudinywa, kuna mahali unafika unajilegea, unalegea. Sijui hawa wanaume wanagusa wapi. Itabidi mwanaume mmoja niingie na yeye show. By the way, tena ningepata wawili, mmoja wa Tanzania, mwingine wa Kenya. Tufanye show. Tufanye show ili waweze kutueleza ni wapi pale kwenye mwanamke inafika unamugusa, anajiachilia. Hata kama alikuwa amekwambia sikupei, baby unajua, baby unajua jana nilikuomba hiki ukaninyima, lakini once umemuingia, sijui ni mahali gani pale huwa unagusa mpaka unapata ule mwanamke amelegea, amejiachilia kabisa. Yaani anasema niko hapa kwa sababu yako, na alikuwa amesema siko hapa kwa sababu yako. Ni wapi huwa mnagusa wanaume? Si mtuelezee. Maana huyu mwanadada anakwambia hataki watu wajue kwamba ana, yaani mimi kama kuna yenye imenibamba ni ile, kwa sababu ule mwanaume ameweka mguu huku na mguu huku, akawa anaogelea kwenye maji na ule mwanamke naye ako pale katikati. So unaona ile design imeweka, sitaki kuonyesha bwana, sitaki kuonyesha. Sitaki kuonyesha, sitaki kuonyesha, watasema Matilda jamani. Nimejikaza hapa nilipo, nimejikaza, ndipo nimejikaza. Mnajua kujikaza nyinyi? Wanasema sasa kilichobaki ni ndoa zenu muzitunze. Wachia wanawake kiovyoovyo waende holiday bila nyinyi mutakoma. Maana huku akifika huku mulimano ni kawaida. Kifika huku mulimano ni kawaida. Kwa hivyo ni wewe uangalie tu mke wako. Akikwambia baby nataka kwenda holiday, umwambie baby tutaenda sote. Mwambie tutaenda sote. Mimi kwanza siwezi acha mwanaume wangu akaenda baharini peke yake. Bila mimi, Matilda Abek. Sasa sina mume, niko single. Lakini sijajua kwa nini wanaume wengi mimi wananiogopa. Sijui wananiogopa vurugu la kitandani ama ndo vipi. Mimi nakumbuka kuna mwanaume mwingine alikuwa anajisifu sana pale Mombasa. Mimi nikikupata wewe nitakutoa kizazi. Huyo mwanaume alikaa siku mbili tatu atoke ndani ya nyumba. Sikujua shida ni nini. Nakwambia nilikuja nikampepetesha. Usinione mimi ni kibonge lakini najua kutingisha. Nikakufanya umwage mpaka zile zenye ulikuwa umesahau 2019. Huyo mwanaume alitoka mpaka leo hii mimi akiniona ananiheshimu. Ananiheshimu na alikuwa anajisifa, anatamba kwa wanaume wenzake. Eti yule anajifanya lakini nikimpata nitamtoa kizazi. Hakunitoa kizazi mpaka leo hii niko nacho. Kwani unafikiria mwanamke naye atakuachilia tu apanue mguu huku mtoe huku uingie tu mtoe kizazi? Utashangaa. Ndo unaanza tena unafanyishwa tena umwage umalize tena uingie tena uingie tena. Utashangaa. Huyo mwanaume mpaka saizi huwa ananiambia Matilda, you are the best.
Wherever I go, Matilda, you are so Ha? Jamani, huyo ndo mwanaume wa kwanza kunisifia. Hey, hao wengine sijui wa shida yao ni nini. Nataka tu wasifu na mimi kusifu mwanaume. Anyway, jamani, hii ni free advice. Usiache mtoto wako kwenda swimming pool bila wewe. Usiache mtoto wako kuingia kwenda baharini bila wewe. Usiache mkeo kwenda kwenye swimming pool bila wewe, unless iwe ni private swimming pool ya peke yake. Lakini kama itakuwa ni hiki nilichokiona jana, kuweni makini, kuna magonjwa, kuna gonorrhea, kuna HIV, kuna magonjwa yote, kuna PID guys. Ikipata mwanamke itakuambukiza wewe mwanaume, so mkuwe makini guys. Nawapenda sana sana sana. Ni Matilda kama kawa.